Wanasema elimu haina mwisho, na mwanzo wa hatua moja ya elimu ni safari mpya ya hatua nyingine ya elimu. Cha kwanza kabisa, tunatoa kongole kwa wanafunzi waliomaliza darasa la saba nchini kote, kwa sababu ni jitihada kubwa kutoka kuanza shule za chekechea mpaka darasa la kwanza mpaka hii kumaliza darasa la saba. Hakika ni safari ndefu na kubwa ambao mmeweza kuifanya. Hongereni sana wanafunzi wote waliomaliza darasa la saba nchini Tanzania. Lakini kitu cha pili, tunageukia kwenu wazazi, walezi pamoja na jamii kwa ujumla. Tunatambua kwamba katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wameweza kumaliza darasa la saba, kwanza ni wadogo, lakini wapo katika hatua za ukuaji. Kwa hiyo tunahitajika kwa namna moja au nyingine kuwalinda dhidi ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tunatambua kwamba katika kipindi hiki wapo kati ya miongoni mwetu wasiokuwa na maadili mazuri, wanaweza kuwalaghai watoto na kuwasababishia kupata ujauzito au wengine kwa watoto wa kiume kuwafanyia vitendo vya ulawiti. Ni jambo la aibu sana kuona kizazi hiki ambacho kimemaliza vyema elimu yao ya msingi na kujiandaa kwa ajili ya elimu ya sekondari, wachache wanakutwa na ujauzito au wengine kukutwa na hali ambayo itawafanya wasiendelee katika elimu yao ya sekondari. Hivyo ni wajibu wetu kama wazazi, walezi na jamii yote kwa ujumla kuwaangalia kwa umakini juu ya usalama wao, kuhakikisha kwamba elimu walioipata shule ya msingi basi inakuwa na mafanikio makubwa katika shule ya sekondari. Kitu kingine tunatambua kwamba wimbi la umasikini na hali duni za kifamilia na jamii zetu huenda ikawa ni sababu ya kuwafanya hawa watoto wasiendelee na elimu ya sekondari. Tunatoa rai kwa wazazi na walezi katika maeneo ya vijijini kuwapa watoto wao kipaumbele cha kusoma. Tunatambua kwamba kuna wengine watatumia nafasi hii kuwatorosha watoto kwenda kufanya kazi, wengine kuolewa au kujihusisha katika shughuli ambazo zitawafanya watoto wadhoofike na kuto kuendelea na elimu ya sekondari. Hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawapa watoto mazingira mazuri ya wao kuendelea na elimu yao ya sekondari, tusiwakatishe njiani. Lakini tukumbuke kubwa zaidi kwamba sababu za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ni jinamizi kubwa katika maendeleo ya ukuaji wa watoto wetu. Hivyo basi, tunapaswa wote kwa ujumla kuwapa watoto kipaumbele cha kusoma, watoto wa kike na watoto wa kiume. Wote wanahitaji elimu kwa sababu ndio viongozi wetu wa sasa na hata baadaye. Tukiwapa elimu na maarifa, watakuwa werevu wa kusimamia maendeleo, rasilimali za nchi yetu, rasilimali za familia na jamii yetu kwa ujumla kupitia maarifa na taaluma walizokuwa. Lakini kitu kingine ambacho tunatoa rai kwa jamii yetu kwa ujumla katika kipindi hiki ambacho watoto wameweza kumaliza darasa la saba na kujiandaa katika kuelekea shule za sekondari, kama tuna nafasi ya kuwapeleka kusoma pre-form 1 wanasema, basi tuwape nafasi watoto wajiandae ili watakapofika mashuleni wasiwe ni wageni katika yale ambayo wenzao wameweza kujifunza katika nyakati hizo. Lakini pia katika kipindi ambacho watoto watakuwa tayari kuelekea katika kujifunza elimu ya sekondari, basi wote kwa pamoja tuoneshe mchango wa hali na mali kuwasapoti wale ambao hawana uwezo wa kufika shule, hali ya kuwa kwamba vigezo wamekuwa navyo, wamefaulu vizuri. Tuwasapoti kupitia mahitaji yote muhimu ya shule ili wakasome, wajifunze kwa amani na utulivu, na kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii yenye vijana wasomi kuanzia shule za sekondari mpaka vyuo vikuu. Na tukifanya hivyo basi hatujengi Tanzania yenye watu wenye uelewa wa kusoma, bali tunajenga jamii ambazo zitakuwa na wasomi wenye kuelewa nini jamii yao inahitaji na kuja kuwa watetezi bora hapo baadaye. Tuwasapoti watoto katika kipindi chote hiki ambacho wapo majumbani.
Ajili ya kusubiria matokeo yao ya kwenda sekondari, na tuwe mstari wa mbele kuwalinda dhidi ya vitendo vyote vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tukiona viashiria vya wenzetu ambao wanataka kuwapa ujauzito au wanawatongoza au wengine wanawaingiza katika vishawishi visivyo vya maadili au wengine wanawatia katika shughuli ambazo zitaweza kudhoofisha maendeleo yao kama masuala ya wizi, basi tunapaswa kukemea kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii bora zaidi.